Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Naam, mtazamaji wa UKC TV, hakika tunaendelea kuletea taarifa mbalimbali na kutembelea jimu ambazo mabondia watakuwa wanajichua kuelekea katika siku ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Na leo kamera zetu zimetua mpaka maeneo ya jimu ya PNG. Na hapa ndipo ambapo anajifua ama unasema anajipanga bondia Dismas Francis Sampol ambaye atapambana na mpinzani wake anayetambulika kwa jina la Mohamed. Na leo tumekuja kuona jinsi ambavyo amejiandaa chini ya kocha wake, ni kwa namna gani ataweza kuibuka na ushindi. Na mkono wangu wa kulia wa kushoto hapa nipo naye. Mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona umetrain vizuri, jasho lishatoka mzee.
Nimetrain vya kutosha, namshukuru kocha wangu kwa kunipa support mpaka muda huu. Nipo kikamilifu kiukweli.
Upo kamilifu.
Na yani ninamzuka.
Unaposema upo ukamilifu, maana umejiandaa vya kutosha kukabiliana na mpinzani wako.
Nimejiandaa vya kutosha, tena vya kutosha sana. Yeye tu huko. Asilete mambo mengi. Yaani yeye mwenyewe ajipange.
Ila ninavyokuona ndugu yangu kama mpole, siku hiyo hutakuja kutuangukia ulingoni ukaangukia kidevu.
Kwa muonekano unavyoniona, lakini kwa undani wangu wenyewe wananijua. Yaani kwa muonekano unaweza ukanichukulia poa. Lakini amini, sindano ndio inaotoboa.
Au vipi?
Wewe amini na udogo wake vile vile. Sindano ndio inaotoboa.
Kwa hiyo sikuona wembamba, labda nategemea kuwa na six packs, mwili mkubwa nini?
Wengine tumejijenga ndani kwa ndani. Kwa hiyo unaweza ukaziona nyama tu hazijakatika, lakini ndani utumbo uko na six packs kama zote.
Au vipi? Sasa twende pambano lako la ngapi hili unacheza na takwimu zipoje? Umepoteza mapambano mangapi, umesuluhu mangapi na umeshinda mangapi?
Nimeshinda mapambano mawili, nimesuluhu moja na ile hapa naenda kucheza la nne. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa naenda kupata ushindi nje ndani. Sina nani ya kusema labda nitapoteza. Namwamini Mwenyezi Mungu na najiamini pia kwa mazoezi ninayofanya.
Siku zimebaki chache, una lipi la kuhakikishia mashabiki zako katika kuelekea siku ya tarehe 18 kuhakikisha utawafurahisha siku hiyo kutwa cha nyuma?
Nawahakikishia mashabiki zangu nitawapa furaha, watalala na furaha, waje kuangalia, waje kuenjoy pia. Sitowaangusha. Kazi kazi.
Kazi kazi au vipi?
Kazi kazi.
Sawa, nashukuru.
Asante.
Naam, huyo ndo alikuwa Dismas, na twende mkono wangu wa kulia hapa tupate mama matatu kutoka kwa kocha, tuone jinsi gani nayo pia amejiandaa kamilifu. Mambo vipi?
Bwana, niko poa.
Fresh fresh.
Amani kabisa.
Mzuka.
Niko sawa.
Naona upo kabisa hapa leo gym ukiandaa mabondia yako kuelekea siku tarehe 18.
Ni kweli, yes, ni mapinduzi ya boxing yanakuja. Mapinduzi ya boxing yanakuja na Dismas Francis ni mtu ambaye anakuja kivingine. Na namna ambavyo tumemwandaa tunaamini kabisa huyo mtoto ambaye anakutana naye, yani kama alishawishiwa, yani kaingia cha Kimasai.
Kwa kama alishaishiwa akapambane tu na Francis aingia cha Kimasai au vipi?
Kaingia cha Kimasai. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba watu wa Mburahati, Mianzini, Kagera wote, neno lote paka na Mabibo, kwamba sasa hivi kuna ujio mpya wa Dismas Francis aka Sampol na anakuja kivingine.
Anakuja kuleta mapinduzi.
Yaani ni mzuka, unajua ni mzuka. Hiyo mechi ambayo wenyewe anasema amesuluhu, watu walitengeneza mazingira. Lakini watu wameona, KCTV yenyewe iliona kwamba ule mtoto tulikuwa tumempiga alikuwa na mechi na hajapoteza hata moja, bado tumecheza naye sisi. Na mpaka amemtoa suluhu ile kumbeba beba. Sasa hivi tunataka tukakate.
Kwa sasa hivi tutegemee knockout.
Tunakata, yani hiyo si ndio mpango wetu. Hatuna huruma na mtu yote, tunampiga mtu tunavyotaka sisi.
So watakavyotaka wao.
Sio wanavyotaka wao. Ndio, yani hiyo ndio kauli mbiu yetu. Kwa naambia kabisa kwamba sasa hivi wajiandae wenyewe kila 52 wajiandae. Hatutoangalia jina la mtu wala katoka jimu ya mtu mwingine yote. Huo ndio utaratibu wetu sasa hivi.
Kwa sasa hivi unahakikisha utaleta mapinduzi ya mchezo wa boxing.
Mzee, hatuna huruma. Tumejipanga vizuri na tunainua kizazi. Kama unavyoona kuna kizazi kinakuja ambacho kinatengenezwa na tunaamini kabisa wale wapo machampion kibao kwenye jimu hii. Kuna champion mmoja ambaye sasa hivi amepotea kidogo katika mishughuliko hapa na pale, ambaye ni bingwa kickboxing.
Amshanifahamu ambaye amekuwa ni king of the ring kwa kickboxing, Maulidi Kavula Omar Maulidi. Na kuna wengine amekuja, kuna bondia namuona mwenye njano kule. Yule ni champion wa champion wa kitaa.
Na kilo ngapi?
Kanyaga ana kilo 58. Kwa kila mtu mwenye kilo zake hapa anakuja. Na kuna weight nyingi tu zinakuja sasa hivi. Kwa hiyo mimi kama kocha niseme mabondia wangu wana nidhamu na wanafanya vizuri na namshukuru sana Mungu.
Kwa kumalizia, jitambulishe kwa faida ya watazamaji kama kocha.
Mimi naitwa Sensei Amiri.
Sensei Amiri.
Sensei Amiri. Yaani kitaaluma ndo kama nina fani nyingi. Mimi ni black belt dani 4, Shotokani. Niko vizuri. Kwa hiyo nimeingia kwenye boxing na kuja na mapinduzi mengine. Yaani kwenye boxing na sasa hivi watu wakae vizuri wanielewe. Makocha sasa hivi waache mbambamba.
Waache mbambamba.
Waache mbambamba. Watu wafundishwe boxing na hakuna ujanja ujanja. Techniques kama zote. Yaani hamna kumpiga mtu, mtu anakuja anapiga piga shadow kimeusho. Sasa hivi mtu anakuja anafundishwa techniques, counter attack, akapiga amalize. Watu waone radha ngumi.
Ngumi darasa.
Ngumi darasa, yani ngumi radha kama kawaida. Tunasema ajabu testa lete inaumiza.
Hebu rudia.
Jabu testa lete inaumiza.
Basi nashukuru kocha.
Asante.
Na mtazamaji wa UKC TV, huo ndo alikuwa kocha akitoa tambo za hapa na pale kuelekea siku ya tarehe 18. Na mchezo utachezeka maeneo ya Magomeni Makuti shule ya msingi, katika kuhakikisha vipaji vya Uswahilini vinaonekana. Na sisi tutakuwa nasi muda wote ni UKC TV. Hakikisha una subscribe katika channel yetu ya YouTube as UKC TV, ku like, ku share na ku comment, kwa sababu wewe ni miongoni mwa sehemu ya familia yetu. Bwana, hiyo sio kukosa. Hakikisha unafika maeneo ya Magomeni Makuti siku ya tarehe 18 kuona Dismas hapa anapoenda kumfua mtu. Hakika sio ya kukosa. Tukutane baadaye mzee.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.